Mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi cha Afya Bora jioni ya leo. Jina langu ni Faith Ndeto na hii leo tunazungumzia kuhusu hedhi safi na salama. Kila mwezi Mei tarehe 28 kila mwaka, dunia huadhimisha siku ya usafi wa hedhi na hedhi ambayo ni salama. Mtazamaji, humu nchini wasichana milioni 1.5 bado hawana uhakika kwamba wanapopatwa na hedhi kila mwezi kama wanaweza kuendeleza na maisha yao ya kawaida kila siku kwa kukosa vifaa muhimu zinazostahili ili kuhakikisha kwamba hedhi yao ni safi na ni salama. Ni jambo ambalo limeendelea kushughulikiwa na washikadau wengi na mashirika tofauti, na hii hapa kwenye kipindi hiki cha Afya Bora ninaye mmoja wa waanzilishi wa shirika la Sitiri Dada ambalo linafanya kazi na wasichana kwenye maeneo tofauti ikiwemo mjini Machakos, kaunti ya Machakos na kaunti nyingine ili kusaidia wasichana kuwa na hedhi safi na salama. Na hii leo mgeni wangu atanisaidia kwa kidogo tu kuweza kuelewa hedhi safi na salama na pia mikakati ambayo imewekwa ili kuweza kuhakikisha kwamba wasichana wanaendelea kupata hedhi ambayo ni safi na salama na kwamba wengi hawatakosa shule au kufanya kazi zao za kila siku kwa sababu ya hedhi. Na mgeni wangu nitamkaribisha aweze kujitambulisha alafu tuweze kuanza mazungumzo rasmi. Karibu sana.
Asante. Kwanza kabla niseme majina, wacha ni wish Wakenya wenzangu happy Madaraka Day. Ni siku muhimu sana ambao ni siku tulipata uhuru wetu kama nchi. Nikisema kwa majina naitwa Mabri. Na mimi ni mmoja kati ya waanzilishi wa kikundi cha Sitiri Dada ambacho kina deal na mambo ya kuhamasisha wasichana wadogo kuhusu hedhi na kujielewa vizuri kimwili kulingana na mambo ya hedhi. Ya, asante.
Naam, asante sana. Umesema jina lako ni Mabri, lakini jina lako kamili ni nani?
Yes. Okay, kwa ile jina ambalo nilipewa na wazazi ni Brian Somba. Lakini ni napenda sana kuitwa Mabri because ni jina ambalo kwanza natambulika nalo sana. Nadhani ukiingia hapa kwa community, ukitumana kwa Brian, Brian ni wengi. Lakini my brand name nimechagua Mabri. Yes.
Naam, asante sana. Hebu sasa nikuulize, tunazungumzia kuhusu hedhi safi na salama. Na maadhimisho ya mwaka huu ambayo yalikamilika wiki iliyopita, mada ilikuwa kufanya hedhi kuwa jambo la kawaida la maisha ifikiapo mwaka 2030.
Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa kauli mbiu ya hiyo siku.
Ndio.
Kabla tujaingilia kwenye hiyo kauli mbiu, tunaposema kwamba tunataka wasichana wawe na hedhi safi na salama, tunamaanisha nini?
Kwanza nikijibu swali lako niruhusu kwanza niseme jambo moja. Nadhani tukianza ulisema hii ni siku ambayo inasherehekewa mwezi wa 5 tarehe 28. Lakini watu waweza kuwa wakijiuliza mbona mwezi wa 5 hizo tarehe 28. Mwanzo nataka muelewe wakati msichana ama mwanamke anapokuwa wakati wa hedhi inakuwaga na minimum of at least 5 days. Si ndio? So ndio wakahesabu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Haya, pia kuna hiyo inaitwa menstrual cycle ambayo inakuja after every 28 days. So ndio wakachagua mwezi wa 5 tarehe 28. Yeah. Sasa nikijibu swali lako, nadhani swala la hedhi, ukisema hedhi safi, kuna shirika ambalo ulimwenguni limetengwa kushughulikia mambo ya kiafya ambalo linaitwa WHO. Nadhani ukiangalia definition yao ya hedhi safi ni ule uwezo wa mwanamke, na nikisema mwanamke nazungumzia kina mama na wale watoto wadogo ambao wako ule umri ndio, ambao ni siku hizi kidogo mwezi wa miaka 9 ukielekea hadi 40 kitu hapo.
Wa kupata hedhi.
So ni uwezo wa mwanamke kwanza kuweza kupata hivyo vitambaa vya sodo na pia kuweza kupata vyumba ambavyo wanaweza enda kuchenjia their nini. Si unaelewa wakati mwanamke anapokuwa,
Vyumba safi ambavyo wanaweza enda kujisaidia kama anataka kubadilisha sodo na aweke nyingine ambayo ni safi.
yes, ndio. Aha. Na lile la mwisho pia upate anaweza access bafu ambapo sabuni, maji safi.
Na pia facilities ambazo anaweza dispose hizo sodo after ametumia safely bila kuinterfere na the environment. Yes.
Nadhani kwa watu wengi ambao kama hivyo vifaa vinapatikana kwa watu ambao labda wanafanya kazi ambao labda si watu ambao unakutana na wao kwenye kazi yako.
Ndio.
Hebu tuelezee kwenye kazi yako nini kilipelekea Sitiri Dada kuweza kuona jambo hili ni jambo ambalo linahitaji kushughulikiwa na sisi tukuje pamoja tuanze shirika ambalo litasaidia wasichana kuweza kuwa na hedhi safi. Labda mliona changamoto gani kwenye jamii ambazo zilipelekea shirika hili kuanza?
Asante. Nikielezea kwa kifupi, Sitiri Dada ni kundi ambalo tulianzisha mwaka wa 2018 pale Mlolongo. Ukiangalia Mlolongo ni soko ambayo imezungukwa na ghetto sana.
Mitaa ya mabanda.
Mitaa ya mabanda ndio. Tulikaa chini tukaona sisi tunapoteza wasichana wetu wadogo ambao wanaendelea kugrow kwa mambo ya teenage pregnancy, wanapata mimba ya mapema, wanaacha shule. Na unaelewa msichana anapoacha shule, inakwaza sana jamii. Ndio tukaenda kwa kijiji inaitwa kwa Mbemba. Hapo ndio tulianzia. Sisi tulikuwa kwanza, hata hatukuwa registered, tuliamua acha twende kwanza tupeane, tuone, unajua ile tu kusaidia. But then kutoka hapo tukafeel hiyo impact. Mzee wa kijiji akatupigia, akatuambia vile tulisaidia na bado tuendelee kupeana hivyo vitambaa. Ndio tukakaa chini, mimi na wale wengine tukaona ni vizuri pia turegister hiki kikundi, ndio pia tuendelee create impact. Hiyo ilikuwa mtaa moja tulienda, but now ukiangalia population ya Mlolongo iko juu sana. Ndio sasa tuweze kushika pia vijiji vingine, tukaregister, then tukaamua acha tumobilize, tukapata vitambaa na hivyo ndio tuliendelea kugrow kutoka hapo. Ndio.
Kwa hivyo ilikuwa hitaji ambao mliona kwenye kijiji chenu ambacho mnaishi pale Mlolongo vitongoji.
Ndio.
Umesema kwamba Shirika la Afya Ulimwenguni limetaja hedhi safi kuwa kama uwezo wa mwanamke kuweza kupata sodo wakati wa mwezi ambapo anahitaji sodo, kisha pia vyumba safi vya kuweza kupokea kufanya usafi wakati ambapo anahitaji.
Ndio. Ndio.
Sasa tuangalie kwenye jamii zetu ambapo tunaishi, nini kimepelekea sana kupelekea kwamba wasichana wengi hawana uwezo wa kuwa na hedhi safi ama salama,
Asante. Acha niseme hivi. Kuna jambo moja sisi kama wanasitiri dada tunaamini. Nadhani pale shuleni tulifunzwa zile basic needs, kuna food, shelter and accommodation. Sisi tunaamini vitambaa vya sodo pia ni basic need because at some point mwanamke atavihitaji bila
kuwa na tatizo lolote?
ndio atavihitaji, it is a consistent. So nadhani kwenye jamii kuna mambo mengi ambayo yanachangia wasichana wetu kuwa na shida za kupata hivi vitambaa. Mwanzo ukiangalia gharama ya maisha sasa hivi imepanda. Hii ukiangalia in previous years, vitambaa vya sodo kama last year ukiangalia vilikuwa vinauzwa shilingi 50 maybe, kuna wale maybe wa prefer zile za 70, kila mwanamke ana ile brand anatumia. But sasa ukienda kwa market utapata at least viliongezeka kibei, yenye ilikuwa inatoka 50 bob sasa hii inatoka hata 65, 70 bob. Ukiangalia mzazi, kazi hakuna, wanaangalia nikipata hii 200 ni jamii nitalisha ama nitamnunulia mtoto hivi vitambaa. So unapata kuna shida sana katika jamii. Pia jambo lingine linachangia, kuna hizi beliefs kwa community ambapo unapata watu wanaamini haya ni mambo ya kisiri. So unapata msichana mdogo hata akiwa katika huo wakati wa hedhi hawezi ongea. Hivyo ndio inapelekea anatafuta rafiki yake anampeleka mahali hivyo hivyo, alafu they take advantage. Na nataka nikukumbushe 2019 katika mabanda ya Kibera, kuna mtoto mdogo ambaye alikuwa 14 years, alikuwa hajaelewa mambo ya sodo kabisa, hajaipata hedhi.
Sasa ako darasani anapata hedhi yake ya kwanza. Mwalimu akamfukuza kwa katika darasa, akamwita mchafu nini nini, na mtoto akaenda akacommit suicide. Hiyo inamaanisha pia information, vile watoto wetu ni vizuri tuwahamasishe, tuwapee hii information ndio pia wakuwe prepared of things to come na waelewe ni jambo la kawaida. Ndio.
Naam, asante kwa kuleta jambo hilo la jamii na kuhusisha jamii katika kuhakikisha kwamba wasichana wanapata hedhi safi na yenye salama. Umesema kwamba wakati mwingi tunapozungumzia hedhi watu wengi wanaona ni kama jambo la siri, na sio wanaume wengi ambao wako kwenye wamechukua ile jukumu kuweza pia kujifunza. Wewe ni mwanaume unafanya kazi na shirika la Sitiri Dada. Kwenye kazi yako na pia kwenye mtazamo wako na pia yale mapito ambayo umepitia kwenye kazi yako, unadhani nini kinapelekea kuweza kuwa ni kama kuna mgawanyiko? Hili ni jambo la wanawake peke yao kuzungumzia, lakini sio wanaume.
Nadhani pia nikisema tu kwa kifupi, ukiangalia wakati mtoto anapokosa hizi vitambaa ina affect familia, na familia inamaanisha mwanamume, mwanamke pia, sio? Because familia ni huo uhusiano kati ya mwanamke, wanakuja pamoja watengeneza boma. Lakini wakati wa hedhi unapofika, hili jambo linaachiwa kina mama na wasichana wao pale nyumbani. Nadhani vile tunaendelea kuelimika, utaelewa ya kwamba kuna yale mambo kitambo yalikuwa separate jamii. Inafika mahali mnaambiwa nyinyi kama kina mama mkilelewa, haya ni mambo yenu na haya ni mambo ya wanaume. Jambo ambalo kabisa linapelekea hili jambo kuachiwa kwa kina mama niyo kwanza lack of information. Alafu pia unajua wakati wa hedhi unapofika, nimeona wasichana wengi hapa nje wamedevelop majina fani fani ama ya kisiri ya kuficha hali yao ambayo ni ya kawaida. Hiyo inamaanisha kama unaficha, inamaanisha ni jambo ambalo sifai nijue. Mahali ambapo ni mimi nikijua kuna hili jambo ukilizungumzia kwa wazi, nitaweza pia kujua ni jambo la kawaida lina exist, na hivyo pia nitajituma kwa hili jukumu. Yeah.
Wewe nikuulize, wewe binafsi ulifikiaje kufika hapa ukasema wacha nishughulike kuwasaidia wasichana wengine kuweza kupata sodo? Kwa sababu sio wanaume wengi ambao wameanzisha mashirika ya kusaidia kina dada kuweza kupata sodo. Wewe ulifikiaje kusema kwamba hili ni tatizo na nitatumia rasilimali zangu, uwezo wangu kuweza kusaidia hili tatizo?
Hili swali nimelipata sana sana sana, lakini wacha niseme hivi. Nadhani katika jamii sisi wote tumelelewa na jamii. Mimi mwenyewe nimesomea Mlolongo na nikisoma nadhani I have also a sister ambaye nimeinteract na yeye. Jamii, tutabadilisha jamii aje wakati mimi nitajituma kufanya lolote naweza kadri ya uwezo wangu kubadilisha jamii. Ukiangalia kama wakati wa COVID, kila mtu alikuwa anasema bei ya chakula nini, tuletewe chakula, hatujakula nini nini. And hiyo time nadhani hiyo miezi 5 kwanza, kuna ripoti ilitokea ambayo iliweka Machakos at a very funny situation. Nadhani hiyo ripoti ya miezi 5 ilisema kwa siku wasichana 28 wanapata mimba in Machakos. Ambayo ilikuja total of 36, I think 69 something teenage pregnancies. Na ukiangalia hilo ni jambo ambalo watu wengi hawakuwa wanaliangalia kama lina affect jamii. Ndio sasa watu kama sisi tunaangalia kama niko na uwezo wa kumobilize marafiki zangu tutoe, mbona nisifanye? Mimi personally kama nimelelewa Mlolongo, najua watu wengi ambao naweza connect nao na najua nikiwapigia niwaambie tusaidieni hapa, wataingia tusaidie. Ndio tukakaa chini tukaona Mavoko was the most affected in pia nini because it's urban. I think ndio ile urban town in Machakos. Ilikuwa imeaffectiwa sana sana sana. Ndio tukaona mimi na rafiki zangu ambao pia ni wanaume, acha tukuje chini, tukae chini tuone tutasaidia aje. Vile tuliangalia hili jambo tukaona kusaidia lazima tujitume tukununulia wasichana hivi vitambaa vya sodo na pia kuwaelimisha. Naweza kuambia kwa hakika tukianza si hatukuwa tuna na hii much knowledge about it. Sisi tulikuwa tuanze shirika tuchukuage tukipeleka, tuchukue tukipeleka. But then tukakuja tukaona hatusaidii jamii. Because wakati nakuletea hivi vitambaa wewe utakuwa at a comfort zone. Am I empowering you kesho wakati sitakuwa utajisaidia kweli? Ndio nao tukaona ni vizuri pia tukuwe na program fulani ambayo after this period of time at least ukienda katika jamii uko na uwezo wa kujisimamisha wewe kivyako na at least tuweze kuempower wengine kama wewe ambao wanahitaji hivi vitambaa. Ndio.
Nadhani hujasema hili lakini limetokea unapoendelea kuzungumza kwamba hitaji hili la wasichana kuweza kuwa na hedhi safi na salama liko sana kwenye mitaa ya mabanda ambapo iko kwenye miji, mitaa ambayo labda uwezo wa wazazi wa kuweza kupata pesa za kukimu mahitaji yao ya chakula na bili za kila siku na pia kuweza kununua sodo ziko juu sana. Niulize, ni mikakati gani ambayo mnaendelea kuweka? Umeguzia kidogo kwamba mnasaidia pia kuweza kusaidia wasichana wasikuwa wanategemea tu sisi, ili shirika liwaletee sodo kila mwezi. Je, kufikia sasa labda kama mmeweza kufikia watu kama wangapi na mmeweka mikakati gani ingine pia ili kuwasaidia pia, kwa sababu ni changamoto za kimaisha ambazo zimewaweka kwa hiyo hali ambapo hawapokei sodo, hawana sodo wakati wanahitaji kila mwezi. Mnafanya nini kama shirika ili kuhakikisha kwamba hizi changamoto ambazo wanakumbana nazo zinapelekea wao kutofikia mahitaji, hitaji la kuwa na sodo kila mwezi, mnawasaidiaje ili kuepukana na hizi changamoto?
Wacha niseme kwanza, hili ni jambo ambalo lina affect nchi yote mzima. Lakini ukiangalia kwa mitaa ya mabanda limezidi sana. Hiyo inamaanisha nini? Nadhani hali ya maisha katika mabanda kidogo wamefinyiliwa sana. Ukiangalia the environment, sanitation kidogo inakuwa challenge kwao. Sisi kama Sitiridada tuko na program ambayo tunaiita Sitiridada Pad Bank. Pad Bank tuko na tellers. Kama wewe uko na uwezo wa kusaidia, unakuja una adopt msichana kwa miezi 12, hiyo ni mwaka moja. Ukiangalia hiyo miezi 12, kama wakati hivi vitambaa vilikuwa vinauzwa 50, ukipiga hesabu yako utapata hiyo ni shilingi 650 ama 700 hapo. Ndio tukasema wakati wewe umeadopt huyu msichana mmoja, sisi hatutampatia hivi vitambaa vyote akatumie, because pia unaelewa kwa hizi boma, kwa nyumba moja utapata maybe kuna wasichana sita hivi, so ukimpa wanaenda wanatumia within the house, vyote vinaisha, kesho amerudi kwa street. Aya, ukiangalia tena wakati hivi vitambaa hawajavipata ndio wanaelekea kwa marafiki ama huu rafiki anakuambia ndakununulia, lakini pia wewe lazima unisaidie hivyo hivyo, ndio unapata hizi mimba za mapema zinaendelea zikiongezeka kila siku. Pia katika hizi mitaa za mabanda utapata wasichana wanatumia hata magazeti, gondoro hivyo. So sisi tukasema sisi acha tukuchukue tukuempower for 12 month. Hii miezi 12 tutakuwa tuna kuvisit after kila miezi 3. Ndio at least tunakupea information kuhusu hedhi. After now hii miezi 12 utapata unaelewa wakati wangu umefika, kama sina hii naweza approach hapa hapa hapa. Na pia kuna Mambo mengi yafanyika. Wakati internet ilikuja, ilichangia mambo mengi sana. Misinformation. Unapata wakati msichana amepata wakati wake umefikia, hata aongeleshi mtu, anaingia kwa internet, ana google hii information. Utapata information nyingi huko, lakini is the source credible? So ndio to fight hiyo misinformation, tunakupea ile information ambayo inakubalika na nini hii ministry ya afya hivyo, yeah.
Naam, kwa hivyo njia moja ambayo mnatumia pia ni kutoa hamasisho kwa wasichana ili kuwasaidia pia kuwa na uwezo wa kutambua taarifa za ukweli, kuweza kufuatilia, kuachana na habari potovu kuhusiana na hedhi, ili anapoendelea kukua aweze kujua kama ninahitaji, labda mzazi wangu hawezi kununua sodo, naweza kutumia hizi njia ambazo ni salama niweze kupata sodo, kwa sababu sodo ni hitaji la kila mwezi kwa wanawake wengi na wanawake ambao hawajafikia umri wa labda miaka 45 kufikia 50.
Ndio, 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 ndio,
Kwa hivyo wasichana wengi na wanawake wanahitaji sodo kila mwaka, na ndio sababu mashirika yamekuja pamoja ili kuhakikisha kwamba ifikiapo mwaka 2030 tunafanya hedhi kama kuwa jambo la kawaida la maisha, kwa maana hili ni hitaji la kawaida la kila mwezi.
ndio, ndio.
Na jambo moja ambalo tumeweza kuguzia pia ni kufanya mazungumzo ya wazi, kusema kwamba hili ni hitaji la wanawake kila mwezi. Lakini pia tukumbuke kwamba kuna wengine ambao hawana uwezo wa kuweza kupata hedhi safi na salama, na huo mwanya ndio tunajaribu kuupunguza na kuuziba, ili kila mwanamke, kila msichana aweze kufika shuleni na aweze kufanya kazi zake kila mwezi, kwa maana hedhi ni jambo la kawaida. Mtazamaji, ninaye Brian
Mabri, Mabri.
Mabri ambaye anisaidia kuweza kuchanganua mada hii siku ya leo ya hedhi safi na salama. Niruhusu niweze kuchukua mapumziko mafupi. Tukirudi tutazungumzia unyanyapaa ambao wasichana wanakumbana na wao kwa sababu ya hedhi na pia habari potovu ambazo ziko kuhusiana na hedhi. Usiende mbali. Mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha Afya Bora kwa Jamii. Hii leo tunazungumzia kuhusu hedhi safi na salama, na kwenye awamu ya kwanza mgeni wangu Brian alikuwa amenisaidia kidogo kuweza kuelewa tunaposema hedhi safi na salama tunamaanisha nini, na akasema ni ule uwezo wa msichana au mwanamke kuweza kukua na sodo kila wakati ambapo anahitaji, na pia kuwa na vyumba safi vya kufanya kubadilisha kama anahitaji kutumia sodo mpya, na pia kuweza kuwa anapokea maji wakati anapohitaji ili kusafisha mwili wake. Na ni jambo ambalo kama shirika la Sitiri Dada wanaendelea kusaidiana na mashirika mengine na washikadau wengine kuweza kuhakikisha kwamba wasichana wote wakiwa shuleni wataendelea na masomo yao hata wakati wa hedhi, na kuhakikisha kwamba hedhi yao ni safi na salama. Tuingie tuzungumzie hili. Kauli mbiu mwaka huu ilikuwa kuhakikisha kwamba tunafanya hedhi kuwa jambo la kawaida la maisha ifikiapo mwaka 2030. Tayari tumeangalia zile changamoto ziko kwenye jamii ambazo zinapelekea wasichana wasiwe na hedhi safi na salama. Unadhani tutakuwa tumefika wapi ili kuweza kuafikia malengo haya?
Acha niseme, nadhani Kenya already ni safari na hii safari haijaanza leo na itaanza na kauli mbiu ya mwaka huu. Nadhani ukiangalia Kenya in the recent years, kuna ile mikakati iliweka kuhakikisha inaendelea kufanya hii conversation ikuwe jambo la kawaida. Mwanzo ukiangalia in 2004 Kenya ndio ili exempt ile value added tax on nini sanitary towels. Tukakuja 2016 ambapo tulisherehekea hiyo Education Act Bill ambayo iliruhusu at least wasichana milioni 4 kupata vitambaa vya sodo wakiwa shuleni. Aya, 2020 ukiangalia ndio kwa mara ya kwanza Kenya wali launch the first national standalone sanitary towel, menstrual health management policy, ambapo kwanza sisi kama Sitiri Dada tunajivunia tuliwakilisha Machakos kupeleka kauli zetu, sababu ni sisi tuko kwa grassroots. Na ukiangalia hayo ni mambo ambayo yanachangia Kukubalisha huu mjadala kwa jamii. Sasa tukielekea zaidi ya hapo, bado kuna, there is a lot to be done. Nikikukumbusha Kilifi County walipitisha hiyo menstrual health and hygiene policy ambayo aim yake kuu ilikuwa ku make sure kila msichana na mwanamke ako na access ya hizo menstrual hygiene product vile tulisema. Ningeomba hata kaunti ya Machakos pia na kaunti zingine zichukulie hili jambo kama jambo ambalo ni serious. Wachukue njia ya Kilifi County pia wao wakuje na hizo policies ambazo zina normalize conversations. Jambo lingine ni kuuliza institutions na stakeholders kuungana mkono na kuhamasisha jamii kuelewa hili si jambo la mwanamke peke yake. Ni jambo ambalo linagusia mwanamume, mwanamke kama jamii. Na pia waelewe jambo moja. Kuna msemo unasema ukimwelimisha mwanaume umeelimisha boma, lakini ukielimisha mwanamke umeelimisha jamii. Ukiangalia watoto wetu wengi wanakosa kwenda shule wakati wao wa hedhi, na hii ina affect potential yao na contribution yao kwa jamii. So wakati jamii itaelewa haya mambo ya kwamba mtoto wa mwanamke kuna vile ako neglected, nadhani hiyo ndio itakuwa kunormalize the conversation by 2030.
Na itaendelea kusonga mbele.
Na itaendelea.
Umeguzia mambo ya maswala ya policies ambazo zinafaa kutekelezwa na viongozi. Labda na pia ukazungumzia jamii. Kabla hatujaingia kwa hizo za policies, nitauliza hilo. Wewe, kwa sababu hili sio jambo ambalo wanaume wanazaliwa wakilijua, ni jambo ambalo inahitaji ujifunze. Labda kwa mwanaume ambaye labda angependa kuweza kuelewa kuhusu hedhi safi na salama, labda umekumbana na changamoto gani wewe kwenye kazi yako ambayo unaweza kumsaidia mwingine ambaye ndio anataka kujiunga na haya mazungumzo na huu mjadala, kwa sababu hatuwezi songa mbele peke yetu.
Ndio.
Kuna wanaume kwenye afisi ambazo mkienda kama Sitiri Dada tunahitaji mchango wao, tunahitaji wasikize ndio mswada uweze kupitishwa. Kwenye mtazamo wako na kazi yako, umeweza kujisaidiaje ili ku overcome ama kushinda nguvu mitazamo ya jamii ambayo kidogo inaweza kuona kwamba hili ni jambo ambalo ni la wanawake peke yao kusukuma na sio la mwanaume?
Swali nzuri sana. Acha nikuelezee, wakati tunapoenda mahali kupeana hivi vitambaa vya sodo, tuna involve pia mtoto wa kiume. Wakati unaenda kupeana hivi vitambaa na unatenganisha msichana unampea peke yake, kijana unampea peke yake, una create your discrimination. So naelezea vijana hivi, essence yako kujua mambo ya hedhi si kumaanisha wewe unapata hedhi ama nini. Hapana, ni kuelewa kurespect mwanamke na mtoto wa kike akigrow. Hapa nje kuna wale wako na dada zao, majirani pia. Hakuna mtu hufurahia akisikia dada yake alikuwa embarrassed in public. Kuna siku moja nilienda kupeana hivi vitambaa Ukambani mahali huko Kitui. And then ikafika mahali wakati tunaelezea vile vinatumiwa nini nini, nikaona watoto wa kiume wote wametoka nje. Wametoka nje, like they feel embarrassed, ni kama si jambo la kawaida. Lakini tunajaribu kuwaleta katika hii discussion, kuwaonyesha ya kwamba it is not a girl issue. Haya ni mambo ambayo yana affect jamii because nadhani hata si tukigrow na hao watoto wakigrow, at some point atakuja apate bibi, apate watoto. Akipata mtoto wake wa kike na akuwe na hiyo knowledge, ataweza kujenga jamii vizuri. Ndio.
Tukiangalia hili la Policies, ulisema kwamba mliwakilisha kaunti ya Machakos.
Ndio.
Labda tupe ni vitu gani ambavyo mlipata kwenye jamii ambayo mnafanya kazi nayo ambazo mliwasilisha mbele ya serikali ya kitaifa kusema kwamba mnaweza kutumia, tumeweza kuona shida hizi kwenye jamii na mngependa kuweza kuboresha jamii na kuweza kupea wasichana hedhi safi na bora. Ni vitu gani zilikuwa kwenye mchango wenu kwenye?
Jambo la kwanza, the cost of living. So tulijaribu at least kuuliza serikali iweze, kama si kupunguza bei, hata iwape watoto hata free rate. Vile nilivyosema, mitaa ya mabanda sana sana iko affected. Ukienda katika hii mitaa unapata kwanza hata hakuna any public facility ambapo msichana wa kike akipatwa na hili jambo ama akipatwa na hitaji anaweza enda hata kuona daktari, at least amwelezee shida zake.
Hitaji.
Hakuna. But Wakenya tunalipa tax na hawa watoto hata kama wako kwa mitaa ya mabanda, they are contributing to the nation. So kati ya yale mambo tuliwasilisha ni at least kupunguza bei ya hivyo vitambaa vya sodo, na pia katika hizi mitaa kuwe na facility ambayo watoto wanaweza pata ile information nilikuwa kuambia ambao ni credible. Pia katika mchango wetu, nadhani nikizungumzia tu kwa kifupi, kulikuwa na hii ilikuwa very funny controversial bill ilikuwa inagusia mambo ya comprehensive sexuality education ambayo kidogo ilipingwa, watu wakasema kwanza iregulatiwe. Hata ikiregulatiwa, sisi tulisupport ndio at least ikiimplementiwa pale shuleni. Kuna yale mambo tata ambayo kidogo yalikuwa
Anahitaji kubadilishwa na kuangaliliwa.
ya kubadilishwa, lakini ukiangalia ni jambo ambalo linafaa kupelekwa pale shuleni. So hayo ni kati ya mambo ambayo tuliwasilisha. Na pia tukahamasisha, tukauliza government at least wapeane hizi toll free lines ambapo msichana anaweza ongea in confidence, because kuna misinformation nayo, hizo information ambayo si credible but zina sound ni kama ni ukweli. Ndio.
Naam, asante sana kwa kuweza kutega muda wako, kuweza kuja kuwa na sisi kutuelimisha kuhusiana na hedhi safi na salama. Najua tutaweza kuguzia kila kitu, ni mjadala ambao tutaendelea kuwa nao, lakini tumechukua hatua ya kwanza ili kusaidia pia jamii kuweza kuelewa kwamba kuna watu ambao wakati wa hedhi ukifika inakuwa ni tatizo kwao, na kwa sababu tumeweza kuelimika, tuna jukumu la kuwasaidia wao pia kuweza kuishi maisha ambayo ni yenye afya na yenye kuleta usawa kwenye jamii.
Ndio.
Nikupe muda useme neno lako la mwisho kwa mtazamaji kuhusiana na hedhi safi na salama.
Mwanzo asanti sana kwa kutukaribisha sisi Wanastiri Dada katika hii show ya afya bora. Hii ni conversation ambayo inaendelea. Ni kweli hatujazungumzia mambo mengi, ila naomba niulize katika jamii kuna vikundi vingi ambavyo vimejitokeza kuaddress haya mambo na viko pale katika jamii. Ni vizuri hivi vikundi vikuje, tuungane, tushikane mkono, ndio pia sauti yetu iweze kusikika. Tuki come up with these policies, wao ndio wanawakilisha grassroots. Mimi nikiwa Mavoko huenda sielewi mambo yafanyika Matungulu, Kathiani, but tukishikana vizuri kama one voice, tunaweza at least hata kuuliza governor aweze kuimplement hizi menstrual hygiene policies. Na pia jambo lingine tu moja ambalo watu hawajaona kama lina affect jamii, na ningeuliza wazazi wetu wakienda katika debe kupiga kura waangalie hili jambo. Unajua cost of living is affected sana by infrastructure. Wakati ambapo soko liko place kama huko interior na hakuna barabara, unapata hizi products kuingia huko ni Inakuwa challenge. So ile product kidogo iko pale kwa soko lazima wapandishe bei juu iko scarce. So wazazi wetu ni vizuri waangalie wakipiga kura na hawa vijana ambao wanaendelea kufikia huu umri wa kupiga kura wa consider haya mambo. Lile jambo la mwisho ningeuliza, kuna hii finance bill. Kila mtu anazungumzia oh, bei ya nyumba, bei ya vitu itapanda. Sijasikia mtu anaulizia mambo ya vitambaa vya sodo. So ni vizuri pia hii conversation to elevate to that
Tuweze kuguzia mambo pia ambayo yanaathiri watu, afya zetu kwa kila siku.
afya zetu, ndio.
Na mtazamaji, nakomea hapo, lakini nikumbusha kwamba ni jukumu letu kuweza pia kuangalia sera ambazo zinaundwa na serikali ili kuhakikisha kwamba hazitatudhuru kwenye maisha yetu ama hazitaleta madhara kwenye afya zetu baada ya kupitisha sera ambazo sio mwafaka. Kwa hivyo ni vizuri pia kuweza kuleta viongozi wetu, tufanye mazungumzo na wao moja kwa moja, tuelezee shida zetu kwenye jamii ili kwa ujumla tuweze kuboresha afya bora, tuweze kuboresha afya zetu kwenye nyumba zetu na pia kwenye kazi zetu. Mtazamaji, siku ya leo tulikuwa tunazungumzia kuhusu hedhi safi na salama, na mgeni wangu Brian anafanya kazi na shirika la Sitiri Dada ambalo linasaidia kuweza kuziba mwanya uliopo kati ya wasichana wanaoishi kwenye mitaa ya mabanda ambao wakati mwingine hawapati pia hata kupata sodo wakati wanazihitaji wakati wa hedhi kila mwezi. Mtazamaji, endelea kutazama runinga ya Undugu TV. Jina langu ni Faith Ndeto, lakini sasa nampisha mwenzangu Zabul Macharia aweze kukuletea taarifa za Undugu Matukio. Hadi tena wiki ijayo, Mungu akubariki.